Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da Muhammadun sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika imani, nakutakieni jioni njema. Karibuni mara nyingine tena kwenye jambo hili la kheri. Tunamuomba Allah azza wa jalla tujalie tawfiq kwa kufanya jambo hili. Matarajio yangu ni kwamba sote hatujambo na tuko tayari kufaidika kwa yale ambayo shekhe wetu katuandalia jioni hii. Naam, karibu shekhe, tafadhal.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Tumuomba ewe Mwenyezi Mungu atukinge na huyo moto wa naru Jahannam. Ndugu zangu Waislamu, hakika shukrani ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye pekee ndio tunayemshukuru na yeye pekee ndio tunayemtaka msaada na maghfira. Kwake pekee ndio tunajikinga kutokana na shari ya nafsi zetu na pia vile vile na baadhi ya vitendo vyetu viovu. Yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemuongoza basi hana wa kumpoteza, na yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amempoteza basi hana wa kumuongoza. Na shahidilia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, hana mshirika. Na ninashahidilia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Enyi mlioamini, muogopeni Mwenyezi Mungu au mcheni Mwenyezi Mungu kweli wa kumcha, na wala msife isipokuwa kwa hali ya kuwa mko Waislamu. Enyi watu, muogopeni Mwenyezi Mungu ambaye kwamba amekuumbeni kutokana na nafsi moja, na kutoka katika hiyo nafsi akaiumbia nyenzake, na kutoka katika nafsi hizo wakatoka wanaume wengi sana na wanawake. Muogopeni Mwenyezi Mungu ambaye kwamba anakuombeni kuunga undugu. Enyi watu mlioamini, Muokopeni Mwenyezi Mungu na msisemi isipokuwa ya haki. Atavitengeneza vitendo vyenu na atakusameheni dhambi zenu. Na yule ambaye kwamba atamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi huyo ndio atakayeshinda shinda ambalo kwamba lililokuwa kubwa. Baada ya hayo, hakika maneno ambayo kwamba yalikuwa ni ya kweli ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na uongofu ambao kwamba ni uongofu uliokuwa bora ni uongofu wa mtume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na shari ya mambo ni yale mambo ya mtu kujianzia, kwa ni kila jambo lolote la mtu kujianzia ni uzushi, na kila uzushi ni upotevu, na kila upotevu wampelekea mtu kuingia katika moto wa naru jahannam. Basi tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na huyo moto wa naru jahannam. Ndugu Waislamu, kama vile mnavyofahamu, siku hii ya leo tutazungumzia kuhusikana na ndoa, au katika lugha ya Kiarabu inaitwa nikah au ziwaj katika lugha nyingine. Ndoa ni nini? Kwanza tufahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na suna yake ambayo kwamba alitaka kwamba ulimwengu upanuke na watu wazidi kuongezeka na vitu vingine vyote viongezeke, alitumia kwamba vitu, aliumba mwanamke na akaumba mwanamke, aliumba mwanamke na akaumba mwanaume. Na hivi iko katika viumbe vyote ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu ameumba, miti, samaki, nini, kila kitu. Kwa vitu vingine vyote Mwenyezi Mungu kama minyama hakuiwekea namna ambayo kwamba inapashwa kukutana ili waweze kuongeza idadi ya hivyo vitu vingine, isipokuwa sisi wanadamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu alitupa akili. Kwa hiyo akaweka legislation kwamba hautafika tu unamvamia mwenzako unafanya naye tendo la ndoa bila kuwa kungoja kupita katika process fulani au kupita katika njia fulani ambayo kwamba wewe utahalalisha kile kitendo. Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tatadhakkarun. Samahani ndugu Waislamu, azana anatoka, ngoja kidogo nizimishe kwa simu yangu hii, kuna azana huwa inatoka imechelewa kidogo. Naam, azana ilikuwa imeingilia na mambo ambayo kwamba niko nazungumza, samahanini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amesema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, baada ya kumlani shaitani, kwamba na kwa kila kitu Mwenyezi Mungu aliumba mwanamke na mwanaume, au aliumba mwanamke na mwanaume ili muweze kupata kufahamu. Sasa ndoa ni jambo ambalo kwamba jambo la kheri, na ndiyo njia pekee ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameiweka kutaka watu waweze kuongezeka, kwa sababu hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama sikusahau, kuna hadithi amezungumza kwamba tuoe, ametuhimiza kuoa kwa sababu tuwe wengi, hiyo siku ya kiyama yeye ataweza kujigamba. Sasa basi, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi pia vile vile baada ya kuwa kwamba tumependekezewa sana kuoa na Mwenyezi Mungu akaifanya kuwa kama ni katika alama zake pia vile vile kukuumbia mke na pia vile vile kuoa. Anasema katika aya nyingine, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Na katika alama zake Mwenyezi Mungu alikuumbieni kutokana na nafsi zenu Azwajan, wanawake. Litaskunu ilaiha, baadhi ya wafasiri wamesema ili upate utulivu kutokana na hao wanawake. Alafu akafanya nini? Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Alafu Mwenyezi Mungu anabariki ile ndoa kwa kuweka mapenzi na huruma baina yenu. Hayo yote isipokuwa ni kwa wale watu ambao kwamba wanafikiria. Aya nyingine pia vile vile Mwenyezi Mungu amesema vipi? Anasema wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada wa razaqakum min at-tayyibat. Mwenyezi Mungu anasema, na Mwenyezi Mungu amejaalia kutokana na nafsi zenu wanawake, na kutokana na hao wanawake Mwenyezi Mungu akajalia kwamba panapatikana kizazi ambao kwamba ni watoto, alafu na kutokana na hao watoto mnapata wajukuu, na pia vile vile Mwenyezi Mungu anakuruzuku mambo mazuri. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kuoa ni jambo lizuri sana ambalo kwamba tunapaswa kulifanya ikiwa kama tuko na uwezo. Pia vile vile hii ndoa sio kwamba ni kitu kimekuja tu ghafla. Huyu ulikuwa ni mwenendo pia vile vile wa mitume ambao kwamba walikuwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umma ambazo kwamba zilikuwa kabla yetu. Ilikuwa njia pekee ambayo kwamba walikuwa wanaitumia, ambayo kwamba unaleta kiumbe duniani katika njia ambayo kwamba ni kitendo Mwenyezi Mungu amekitwahirisha na amekifanya kuwa sisi ndio mwenendo tunapaswa kuufuata. Mwenyezi Mungu anasema walakad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Mwenyezi Mungu anasema na hakika tuliwatuma wa mitume kabla yako na tukawajaalia kuwa na wake na pia vile vile na familia, dhuria. Tukitizama hapa pia vile vile kutokana na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema an Abi Ayyuba radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala arba'u min sunanil mursalin alhana wat-ta'attur was-siwak wan-nikah. Mambo mane ambayo kwamba pia vile vile ni mwenendo au ni sunna ambayo kwamba walikuwa wa mitume, sunna ya mitume. Baadhi ya wanachuoni wengine alhana wamesoma alhaya, alafu pia vile vile na ta'attur ile kujipaka mafuta uzuri, na siwak kuswaki swaki, wa nikah pia vile vile na kuoa. Hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nyingi sana ambazo kwamba zinatuhimiza katika kuoa. Ninakumbuka kisa kimoja ambao kwamba watu watatu walikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hali ya kutaka kujua au kutaka kufanya namna ya kuzidisha ibada zao. Sasa wakataka wafahamu Mtume anapofanya ibada zake. Walipofika wakaulizwa, wakafahamisha kwamba anavyosali, anavyofunga, anavyofanya. Wakati wakajitizama wenyewe vitendo vyao, wakaona wapi sisi na Mtume wa Mwenyezi Mungu, yeye amesamehewa dhambi zake zilizotanguliwa na sisi ndo tuna madhambi hapa. Sasa itabidi mmoja akasema, mimi bwana nitasimama milele, yani atakuwa anasimama usiku moja kwa moja hatolala. Na wengine akasema, wana mimi nitajikinga kutokuoa, nitakaa mbali na wanawake, kwa sababu anafikiri kwamba akifanya kitendo hicho kitamkurubisha karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwingine akasema kwamba yeye atafunga milele, maana atakuwa anafunga nafuru ile jioni, alafu anafunga milele. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alirudi kwake, Wakamuelezea kutokana na hao watu watatu ambao kwamba walikuja kwake katika kutaka kuulizia habari zake. Basi Mtume aliwafata akawauliza, antumul lazina qultum kadha wa kadha, yani mlisema kwamba hamta nani, mtasimama milele, mtafunga milele, mwingine ataacha kuoa wanawake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ama wallahi inni la akhshakum lillahi wa atqakum lahu, lakini asumu wa aftiru wa usalli wa arkud atazawwaju nisa faman raghiba an sunnati falaysa minni. Akasema kwamba mimi namuogopa Mwenyezi Mungu kuliko nyinyi, lakini nafunga na ninafuturu. Au anakusudia anafunga na kuna siku zingine anakuwa hafungi. Na swali kisimamo cha usiku, na pia vile vile nachukua muda wa kulala, na pia vile vile naoa wanawake. Kwa hiyo mtu wote ambaye atakayetaka kuipa nyongo sunna yangu, basi ajue haiko pamoja na mimi. Kwa hiyo lazima tuoe, kwa sababu kuoa ni katika sunna ambayo kwamba ni sunna njema ambayo kwamba ametuletea Mwenyezi Mungu katika ardhi hii. Sasa nini hikma Mwenyezi Mungu ametaka katika kuoa? Vingine tu, Mwenyezi Mungu katika hikma yake alitaka kwamba watu wazidi waongezeke kutoka katika watu wawili ambao kwamba aliwaumba, lakini waongezeke katika ile njia ambayo kwamba na misingi atakuwa ameiweka yeye, kwa sababu ametupa akili. Baada ya kutupa akili na akatuwekea sheria ambazo kwamba tunapaswa kwenda nazo. Sisi sio kama minyama, unaweza ukatembea tu unakuwa unamvamia mwenzako. Aya hii tumeisoma kabla. Mwenyezi Mungu anasema na katika aya zake amekuumbieni wanawake kutokana na nafsi zenu, na wajala bainakum mawaddatan wa rahma, na akafanya mapenzi na huruma baina yenu. Hakika hiyo ni katika alama za wale watu ambao kwamba wanafikiri. Kuoa ni jambo la kheri sana, kwa sababu wakati mtu unakapooa unapata utulivu wa nafsi. Ukirudia nyumbani unakuwa na mtu ambaye kwamba unaweza ukazungumza naye, mnaweza mkashauriana katika mambo ya kheri. Na pia vile vile kile kizazi ambacho kwamba kinatoka katika njia ya ndoa kinakuwa ni kizazi ambacho kwamba kimebarikiwa, na pia vile vile kinakuwa ni kitakatifu. Ndugu zangu Waislamu, nataka tuitizame ni nini hukumu ya ndoa. Je, ni wajib, ni mustahab au ni haram? Wanachuoni wengi wamezungumzia hii wakaigawa katika vifungu. Kuna wakati kuoa kunakuwa wajibu ni kwa mtu. Mtu gani ambaye kwamba kuoa kwake inakuwa ni wajibu? Mtu ambaye kwamba yuko na uwezo wa kila kitu, yuko na uwezo wa pesa, yuko na uwezo wa kuweza kumhudumia mwanamke, pia vile vile kumpa haki zake mwanamke ambazo kwamba anastahiki za kisheria. Alafu pia vile vile anakuwa ni mtu wa matamanivu, yani anakuwa anatamani sana kuwa na mwanamke, manake kufanya tendo la ndoa. Huyu mtu anakuwa ni wajibu kwake kuoa kwa sababu yuko na uwezo wa kila kitu ambao kwamba unamruhusu kuoa, na ikiwa kama haowi lazima mara nyingi atajikuta ameanguka katika makosa. Kwa hiyo hapa wanachuoni wameafikiana kwamba kuoa ni wajibu, na hii wengine wametumia kutokana na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema ya ma'ashara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfaraj wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Kwamba anasema enyi vijana, yule ambaye kwamba ana uwezo wa kuoa, maana yake kuweza kufanya tendo la ndoa na mwanamke, basi afanye hivyo, aoe. Ndiyo kitu pekee ambacho kwamba kitamuhifadhi mambo yake, yani macho yake kutizama tizama, na pia vile vile kitauhifadhi utupu wake. Na yule ambaye kwamba atakuwa hawezi, maana yake hana uwezo wa pesa, fa alayhi bisawm, yeye hana choice yoyote isipokuwa ni kufunga. Sasa wanachuoni wengi wametumia hii hadithi kwamba kufunga inakuja ni kama dharura, ikiwa kama hauna uwezo wa kuweza kumhudumia mwanamke. Sasa lini ndoa inakuwa mustahabu? Maana yake inakuwa imependekezwa zaidi kuweza kuoa ikiwa kama yule mtu ambaye kwamba yuko na uwezo wa kuoa, lakini yeye ni mtu ambaye kwamba anaweza akahifadhi nafsi yake kuangukia katika haramu. Maana yake hauwezi ukazini, hautizami tizami hovyo, na unakuwa unataka kwamba kuna mambo fulani unataka uyafikie kabla haujaoa, basi wewe yeye hapa kwako inakuwa ni mustahabu, inakuwa imependekezwa, kwa sababu una uwezo wa kuweza kujizuia. Hauwezi ukaenda ukawa na tamaa au ukafanya haramu. Haya. Na pia vile vile kuoa, kuna mtu mwingine kwake inaweza kuwa kwake ni haramu kuweza kuoa. Nani ambaye kwamba kuoa kwake inaweza kuwa ni haramu? Yule ambaye kwamba hawezi akamtimizia mwanamke haki zake za kisheria ambazo kwamba zimetayarishwa. Mfano kumhudumia, pia vile vile kufanya naye tendo la ndoa. Ikiwa kama hichi kitu hatoweza, huyu mtu inakuwa kwake kuoa ni haramu, kwa sababu mwanamke anaweza kumfanya mwanamke kwenda kuanguka katika haramu wakati alikuwa hapashi kwenda kwenye haramu. Kwa hiyo kwa yeye inabidi kabla ya kuoa lazima awe muwazi, azungumze matatizo yake, afahamishe, na ikiwa kama mwanamke ataridhika wakae katika hiyo hali. Kitu ambacho kwamba anaona ni vigumu, labda aoe mtu ambaye kwamba na yeye ndio tayari hivyo hivyo, anakuwa hahitaji wanaume, hapo sawa, wanaweza kukaa katika hali ya kusaidizana kupika na kufanya ibada pamoja. Haya, lakini nafikiri ndoa misingi yake na madhumuni makubwa sana ni watu huwa kuoa katika kujikinga na kufanya maasi, pia vile vile na kuanzisha familia insha Allah. Na ndoa pia vile vile inakuwa ni makruh au imekerahishwa ikiwa kama mtu ni tajiri, ana uwezo wa pesa, lakini ana tatizo, mfano anakuwa hana matamanivu ya kuweza kumuhitaji mke wake kwa sababu ya shughuli nyingi sana ya business, mara iko Japan, mara iko Korea, mara iko huku nani India, Pakistani, fasi zote anatembelea huko. Kwa hiyo huyu mtu kwake kuoa inakuwa ni makruh. Uislamu pia vile vile Mwenyezi Mungu ametukataza kuweza kusema kwamba mtu unajiua ile kwamba usioagi, unaua kizazi, unaua kila kitu, kwamba hauhitaji wanawake, unataka tu ubaki tu ni mtu wa ibada. Kuna wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuna jamaa alienda akamwelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema kwamba yeye anataka kabisa auwe mambo ya kuoa, yani kuoa nini, aziwie, yani afunge, ajiharibu yani uzima wake, asiwe na uwezo wa kuoa. Mtume akamwambia kwamba hiyo haijuzu katika Uislamu, lazima aache, Mwenyezi Mungu atamwezesha aoe, na ni haramu katika Uislamu. Na pia vile vile Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, Surat Al-Maida aya ya 87. Enyi mlioamini, msiharamishi kile yale mazuri ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekuhalalishieni, na wala msitupi mipaka, msifanye uadui, hakika Mwenyezi Mungu Hapendi watu wenye kufanya uadui. Sasa baada ya kujua hukumu na kujua umuhimu wa mwanadamu katika kuoa, acha tutizame vipi mtu unaweza ukamchagua mke wako. Utafanya aje kumchagua mke wako? Kwa sababu kitu kimoja lazima tukumbuke, ndugu Waislamu, ni kwamba mke wako ni sehemu ambayo kwamba itakuwa ndio sehemu unakwenda kupata utulivu, ndiyo shamba lako ambalo kwamba unategemea kwamba kupandikiza watoto wako katika mtu huyo. Atakuwa ni mtu ambaye kwamba mtashirikiana katika uhai wake, na ukumbuke atakuwa yeye ndiyo mlezi wa watoto wako. Kwa hiyo unataka watoto wachukue tabia gani? Sasa hapa itakuwa ni kibarua kwako kujua mwanamke gani unataka kuoa. Lakini tutizame kutokana na ushauri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wanachuoni wanatushauri mwanamke gani ambaye kwamba ni mwanamke bora wa kuoa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, tunkahu almar'a li arba'i, limaliha walihasabiha walijamaliha walidiniha, fasfar bizati dini taribat yadak. Kwamba mwanamke huolewa kwa mambo mane. Yani watu wengi sana ukiona kama ameoa mwanamke lazima itakuwa ndani ya hivi vitu vine, haviwezi kuwa nje ya hivi. Kutokana na hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itakuwa ima mtu amemuoa kwa sababu ameona yule mwanamke ni tajiri, au anatoka katika familia ambayo kwamba ni familia nzito. Unasema bana, jamaa ameoa mtoto wa waziri, bana jamaa ameoa mtoto wa tajiri fulani, ana makampuni haya na haya. Au kuna mtu anamuoa mwanamke kwa sababu ya uzuri wake, akipita hivi dunia nzima inatizama. Na la mwisho Mtume akaweka ambalo kwamba ndio watu wengi sana hawatizami, akasema na mwanamke huolewa kwa dini yake. Sasa akasema fasfar bidhati dini taribat yadak, chagua ule ambaye kwamba yuko na dini, basi mikono yako itakuwa imesalimika. Kwa hiyo muallifu wa kitabu hapa pia vile vile amepozungumzia, akizungumzia mwanamke anasema wa hiya ahammu ruknu min arkani al-usra idh hiya al-munjibati lil-awlad wa anha yarithuna kathiran min al-mazaya was-sifat wa fi ihdaniha tatakawwan awatif at-tifl wa tatarabba malakatihi wa yatalaka lughatihi wa yaktasib kathiran min taqalidihi wa adatihi wa yata'arrafu dinihi wa yata'awwadu suluki al-ijtimai. Hapa amezungumza akisema kwamba kitu ambacho kwamba ni kitu cha lazima sana katika kuunda familia ni mwanamke, na ndiyo maana Uislamu umemweka mwanamke katika sehemu kubwa sana, sio kama vile wanavyozungumza ambao kwamba sio Waislamu. Uislamu ndio dini pekee, au Qur'ani ndio kitabu pekee ambacho kwamba pako sura kamila inaitwa Suratun Nisa, manake sura ya wanawake au sura ya wanawake. Ukitizama vitabu vingine ambavyo kwamba vilivyotangulia au walikuwa hawana heshima kama vile Uislamu ambao kwamba umempa heshima mwanamke, kwa sababu ya mwanamke ndo nation inatengenezwa. Maana yake yeye ndo ambaye kwamba analea watoto, yeye ndo analea. Sasa wakati unakapochukua mtu, unajua kama huyu mtoto atachukua mambo fulani kutoka katika umama, na ambayo kwamba ni mambo mengi sana. Sasa ikiwa kama utakuwa umemuoa kwa sababu ya dunia, tuseme kama vile uzuri, mara nyingi uzuri unakwenda, pesa zinapotea, lakini ukimuoa kwa sababu, na pia vile vile hata ukimuoa kwa sababu ya hasabu, walikuwa na cheo fulani, walikuwa ni mawaziri, panaweza pakaja pakawa mabadiliko, wakapoteza vile vitu. Kwa hiyo sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usia wake anatuambia Chagua yule ambaye kwamba atakuwa na dini, basi wewe utakuwa umesalimika kutokana na maisha yako ambayo kwamba unakwenda kuishi. Sasa imraatu saliha anakuwa ni aje? Anakuwa ni yule mwenye kutii mume wake, mwaminifu. Hata ukisafiri yeye atajihifadhi. Kutokana na hadithi lahza ndugu zangu Waislamu, tunatizama hapa hadithi ambayo kwamba wanachuoni wamezungumzia, anasema wayadau tahdida lilmar'atu saliha wa annaha aljamila almuti'a albarra alamina, wayaqulu khairu nisa man idha nadhartu ilayha saratka wa idha amartaha ata'atka wa idha aqsamta 'alayha abarratka wa idha ghibta anha hafizatuka fi nafsiha wa malik. Huyu ni mwanamke mwema ambao kwamba amezungumziwa, ule ambaye kwamba ukimtizama anakufurahisha na ukimwamrisha anakutii, na kile ambacho kwamba utakuwa umeruzukiwa na Mwenyezi Mungu ukampa anarizika nacho, na ikiwa kama utakuwa haupo ndani ya nyumba, basi atajihifadhi nafsi yake na atahifadhi mali yako. Huyu ni mwanamke mwema. Lakini yule ambaye kwamba ukitoka kidogo anakuchunga tu, anakuambia ukitoka na yeye anatoka, huyu sio mwanamke ambaye kwamba unakuwa unataka kuoa. Na kutokana na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia vile vile amehusia uoe mwanamke ambaye kwamba anaweza akazaa. Ikiwa kama unajua mwanamke hawezi akazaa na ukamuoa, Mtume amehusia ni vizuri kuoa ule mwanamke ambaye kwamba anaweza akazaa, usioe ngumba. Lakini ikiwa kama umeoa kwa kutegemea kwamba ule mwanamke anaweza akazaa na bahati mbaya hakuzaa, basi inakuwa ni bahati mbaya, inakuwa sio tatizo. Lakini kama unajua ni ngumba na wewe una nia kabisa ya kutengeneza kizazi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehusia na amezungumzia sana kabisa ili kuweza kuoa kwa sababu ya kuzaa na kueneza kizazi. Sasa ndugu zangu Waislamu, na vipi pia mwanamke anaweza akamchagua mwanaume, au kusema walii wa mwanamke kuweza kumsaidia kumchagulia mtu ambaye kwamba atakuwa ni mume mwema, kutokana na usia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumehusiwa kwamba umuoze mtoto wako kwa mtu ambaye kwamba yuko na dini na sharaf, manake mtu mwenye yuko na tabia nzuri na yuko na dini, kwa sababu kwa ile njia ya dini, imani ya dini yake Mwenyezi Mungu yuko nayo, ataishi naye kwa wema. Na wakati akifikia kama ndio bahati mbaya, kwa sababu ndoa hazikuandikia kwamba zitadumu milele zote, kuna zile ambazo kwamba Mwenyezi Mungu alizibariki zitadumu, na kuna zile ambazo kwamba panaweza pakatokea tofauti fulani, ambacho kwamba sio kwamba inataka kuonesha kwamba mme sio mtu mwema wala mke sio mtu mwema ndio maana wameachana. Panaweza kuwa tofauti ndani ya nyumba ambayo kwamba italeta matatizo ikafikia ndoa kuanguka. Basi ikifikia kama mtu huyu atamwacha huyu mwanamke, basi atamwacha vizuri, atamwacha katika chini ya misingi ya dini, hapatakuwa uadui, hapatakuwa fitna. Pako jamaa mmoja alikwenda kwa Hasan ibn Ali akasema, inna li bintan faman tara an uzawijaha lahu, qala zawijaha liman yattaqi llaha fa in ahabaha akramaha wa in abghadaha lam yazlimha. Manake alimwambia huyu jamaa alikwenda kwa Hasan ibn Ali radhiallahu anhu akamwambia, bana, mimi niko na binti, unaona ni muoze nani? Akasema muoze yule ambaye kwamba anamuokopa Mwenyezi Mungu, ikiwa kama atampenda atamkirimu, akimpenda yule binti wako atamkirimu, ikiwa kama atamuuzi hawezi akamdhulumu, kwa sababu kuna watu wengine anaona kwanza huyu mimi namchukia anyway, mimi namtesa. Na pia vile vile kutokana na hadithi ambayo kwamba baadhi ya wanachuoni wamedhoofisha, lakini wengi ambao kwamba wamemili kusema kwamba hii hadithi ni sahih.
Waqala sallallahu alayhi wasallam, man zawwaja karimatahu min fasikin faqad qata'a rahimaha, yani mtu ambaye kwamba atamuoza binti yake kwa mtu fasik, yani mtu muovu, unajua huyu mtu ni muovu, na hivyo hivyo unachukua unampa binti yako, basi jua kama wewe umekata udugu na ule binti wako. Na hii hadithi imepokelewa na Ibn Hibban fi Du'afa. Na kuna pia vile vile Ibn Taymiyyah alivyosema, wa man kana musirran ala alfusuq la yanbaghi an yuzawwaj, yani ikiwa kama ni mtu ambaye kwamba yeye amelazimu kufanya maovu, yeye kazi yake tu ni kufanya maovu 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 tu, huyu mtu hapashwi kuozwa mtoto mwanamke. Sasa basi, kama vile tumesoma hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu wa illa taf'alu takun fitnatun kabirun wa fasadun fil ard. Akikujieni yule mtu ambaye kwamba dini yake, sio dini tu Mtume amezungumzia, kwa sababu kuna wakati mtu anaweza kuwa na imani ya dini lakini pia vile vile anakutabia tabia fulani ambapo kwamba hakukuridhishi, sio vizuri. Akasema akikujieni mtu dini yake na tabia zake zinakuridhisheni, basi muozeni huo mtu. Ikiwa kama hamtofanya hivyo, itakuwa ni fitna kubwa sana na ufisadi katika ardhi. Basi ndugu zangu Waislamu, uchumba nao unakuwa ni vipi? Baada ya kuwa kwamba umeshatizama, umemwona mwanamke ambaye kwamba unamuhitaji, umekurubia familia yake, wamekukubali, inabidi unakwenda kuchumbia. Na wakati unakapochumbia lazima pawe vitu ambavyo kwamba vya kisheria havikuziwi wewe kuweza kumchumbia huyo binti. Mfano, unaweza ukakuta ndugu yako Muislamu tayari ameshaweka uchumba wake, kwa hiyo wewe hauna haki ya kuweza kuweka uchumba juu ya uchumba ndugu yako mwaminifu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza jambo hilo. Na pia vile vile hautaenda kuchumbia mwanamke ambayo kwamba yuko katika eda ya mume wake yuko hai, alafu ni talaka ya kwanza amemwacha na yumo ndani ya eda ile miezi mitatu, ambapo kwamba ule mume wake yuko chini ya milki yake na haki yake kwamba wakati wowote anaweza akamrejea. Basi ikiwa kama utafanya hivyo ni haramu kwako, imekatazwa, hauwezi kwenda ukachumbia mwanamke wa aina hiyo. Au taban kitu kwanza cha kwanza lazima mwanamke awe hayuko hawezi kwenda kuchumbia mtu wa mtu, au unamwambia bwana wewe ukiachika kwa huyu jamaa mimi nitakuoa. Hii hapa dini yetu imekataza. Na ndio maana wakati maswahaba walikuwa wakitoa talaka, alikuwa yuko na rafiki yake mpenzi ule wa karibu, anampigia simu anamwambia, e bwana, mimi nimemtwaliki mke wangu, kwa sababu awe anajua kwamba ule mwanamke ametwalikiwa na atakaa ida, ikiwa kama mauti yatamfika anajua haki kama ule mwanamke mirathi zake itakuwa ni vipi. Kwa hiyo mambo kama haya, talak, hautakaa tu umekaa kimya unafichika, lazima unawaambia watu wanafahamu. Na ikiwa kwamba kuna mtu atataka kuja kumuoa mke wako baada ya kuwa kwamba amekamilisha ule muda wa idda na ameshatoka ile miezi mitatu, amerudia kwao, huyo wakati kweli unaweza kwenda na ukamchumbia. Na pia vile vile kuna baadhi ya wanachuoni wamesema kwamba hautamchumbia mtu mwenye ambaye kwamba yuko katika iddatul wafat kwa ile kutamka moja kwa moja kusema kwamba bwana, mimi nataka nikuoe wakati utakapotoka nje ya idda. Baadhi ya wanachuoni wamezungumza kwamba unaweza ukamwambia kimafumbo, haiwezi kuwa vibaya, lakini sio vizuri kuweza kumfahamisha moja kwa moja, bwana, mimi nataka kukuoa ikiwa kama unatoka idda. Na Mwenyezi Mungu anajua ziada kutoka na hilo swala. Je, tunajiongea katika masala ya kumtizama mwanamke. Je, tunaruhusiwa kumtizama mwanamke na sehemu zipi ambazo kwamba unaruhusiwa kumtizama? Wanachuoni wengi wamewafikiana sana kumtizama katika uso na kumtizama katika mkono, katika mikono yake, kwa sababu ya kuweza kutizama uzuri wake kama anaweza kuwa amekuridhisha, kwa sababu Sio kwamba tu mwanamke ule ambaye kwamba atakuwa na dini ana haki ya kuolewa, pia vile vile lazima awe na ile custom na jamali, awe na uzuri mdogo ambao kwamba anaweza kukutamanisha. Hautaoa mwanamke ambao kwamba hakutamanishi, umekaa naye ndani tu, ndio anaweza kuwa ni swaliha, mwema, mcha Mungu, lakini kama hakutamanishi itakuwa imekosekana ile lengo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu ameliweka katika ndoa, nayo ni kuziwia wewe kutoka nje kwenda kutizama wanawake wengine. Kwa hiyo unaweza kumtizama kwa kutaka kwake yeye pako wali, au unaweza ukafichama kidogo ukamchungulia katika hali za kutizama, bwana, hichi ni chuma kabisa, chombo hichi. Na hii imepokelewa pia vile vile kutokana na Jabir ibn Abdullah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idha khatiba ahadukum almar'a fa in istata'a an yanzura minha ila ma yad'uhu ila nikahiha falyaf'al, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema atakapochumbia mmoja wenu mwanamke, ikiwa kama ataweza kumtizama ile ambayo kwamba inaweza ikamfanya yeye kwenda kumuoa, basi afanye hivyo. Na pia vile vile Jabir alizungumza anasema faqatibtu imra'atan min bani Salama fakuntu akhtabi laha hatta ra'aytu minha ba'du ma da'ani ilaiha, rawahu Abu Daud. Kwamba Jabir alisema alikuwa alichumbia mwanamke kutoka katika kabila la Bani Salama, akasema alikuwa anafichama hivi, anamchungulia chungulia pembeni, sasa mpaka akaona kile ambacho kwamba kilimpeleka yeye kwenda kumuoa ule mwanamke. Kwa hiyo inajuzu mwanamke kutizamwa ikiwa kama unataka kumuoa. Hautomtizama kwa sababu ya kutaka kuanzisha fitna, mtizame tu wakati utakapoweka nia ya kutaka kuweza kumuoa. Na pia vile vile kuna hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna sahaba mmoja alikwenda akamchumbia Nasara, akaja akamwambia Mtume, Mtume akamwambia rejea uende mtizame, hakika katika macho yao wana vitu fulani. Kwa hiyo ni inajuzu kabisa kuweza kumtizama. Na hiyo hadithi imetoka ni wan Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna rajula khatiba imra'atan min al-ansar faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anadhartu ilayha qala la qala fadhhab fanzur ilayha fa inna fi a'yuni al-ansar shay'an. Kwamba hadithi imetoka kwa Abi Hurairah, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee, kwamba kuna mtu fulani alimchumbia mwanamke wa Kiansar, ikabidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akamwambia, wakamuuliza, je, ulimtizama? Akasema hapana. Akamwambia basi rudia umtazame, hakika katika macho yao wanakuwa na vitu fulani fulani. Isipokuwa wanachuoni wametofautiana ya kutizama sehemu gani ambazo kwamba unaweza kutizama. Wengi wameafikiana kwamba mikono na uso. Kuna wengine walimili pia vile vile kusema kwamba unaweza kutizama hata mwili wake kuona kwamba yuko sawa sawa. Lakini na pia vile vile ikiwa kama kati ya mwenye kuoa na mwenye kuolewa kuna aibu fulani, wanachuoni wamezungumza kwamba ni vizuri ile aibu ijulikane. Inakuwa ni kama vile mtu unakwenda kununua kitu katika duka. Sheria inatuambia kwamba lazima kile kitu kama kuna aibu fulani lazima uzungumze. Uko na gari yako ina matatizo ya kuzimika kila wakati wa jua, ule mtu mwenye kuja kununua inabidi umfahamishe kabisa hilo jambo au analijua. Na ikiwa kama mwanamke ana matatizo ya uzazi, anapata uzazi kwa shida, au kila wakati akizaa inakuwa hivi, haya ni mambo yote vizuri afahamishwe ule mwenye kuoa, kwa sababu awe anayajua, ajiandae ikiwa kama anaona atakubali kumchukua hivyo hivyo au hawezi kumchukua hivyo hivyo. Tunaendelea ndugu zangu Waislamu kuzizungumzia nguzo za nikah. Nguzo za nikah ni ngapi? Baadhi ya wanachuoni wamezungumza ni 5 na kuna baadhi wamezungumza kwamba ni 6. Kwanza lazima pawe wali, Mwanamke hawezi kuolewa bila idhni ya walii wake, na hivyo tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fankihuhunna biidhni ahlihinna, lazima uwaoe wanawake kwa idhni ya ahli ya mwanamke, yani wali wa mwanamke, baba. Kama babake hayupo lazima kaka, nani, mama yuko pale, lazima achukue idhni kwa wale mawalii ambao kwamba wanamsimamia mambo yake au watakuja kumsimamia mambo yake ya ndoa. Na pia vile vile kuna hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba imepokelewa inasema, ayyama mra'at zawajat nafsaha biduni idhni waliha nikahuha batil, kwamba mwanamke yoyote yule ambayo kwamba atajioza ye mwenyewe bila kuwa yuko na idhni ya walii wake, basi atambue kwamba hii nikaha yake itakuwa iko batili, imeharibika wala haikubaliwi. Isipokuwa tu kuna kaidatul fiqhiyya inasema kwa ule ambaye kwamba hana walii, inasema as-sultan liman la waliya lahu, kwamba utawala, sultan, amiri wa Waislamu au shekhi kiongozi atakuwa ni walii wa ule mwanamke ambaye kwamba hana walii. Na pia vile vile lazima papatikane ridha mraa, yani ya pili ni kwamba lazima mwanamke kwamba akubali. Hautaenda kumuoza hata kama ni bikra, umuoze kwa nguvu na yeye kwamba hataki, hii haijuzu. Na hiyo pia vile vile imepokelewa kutokana na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mwanamke alimwambia inna abi zawajani bi ibni ammi wa ana lahu karihan, kwamba baba yake amemuoza kwa mtoto wa ndugu yake, maanake mtoto wa baba yake mdogo, baba yake mkubwa, na yeye alikuwa hampendi yule kijana. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliita ile familia akafahamisha kwamba kitendo amechofanya ni makosa, na akawalazimisha kwamba lazima amwache, na wakamwacha yule binti. Kwa hiyo lazima mwanamke kwamba aridhie na wala asilazimishwi. Na pia vile vile nguzo ambayo kwamba ni nguzo ya tatu ni katika kile kikao cha ndoa pawe mashahidi wawili, shahidaini, washahidi waadilifu. Na wakati wakizungumzia shahidi kuna sifa zake haswa, au kwamba ni mcha Mungu, awe ni mtu ambaye kwamba anamuogopa Mwenyezi Mungu. Yani sio tu unaenda unaleta tu mtu barabarani, labda hafikagi hata msikitini, ndio mara ya kwanza amefika msikitini kwa sababu ya hiyo ndoa. Na hiyo pia vile vile ni kutokana na hadithi ya Ummul Mu'minina Aisha, anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la nikaha illa biwali wa shahidai adli, kwamba hakuna ndoa ambayo kwamba isipokuwa lazima wali awepo na washahidi wawili waadilifu. Na hao mashahidi wana masharti yao ambao kwamba ni mengi tukitakuwa nani, lakini sana lazima awe mcha Mungu mkweli ambao kwamba anamuogopa Mwenyezi Mungu. Na sharti ya nne ni swigha, maana yake swigha ijabu na kabul. Maana yake wanakuuliza, bwana ndugu Salum Daudi, umekubali kumuoa fulani fulana binti fulani, umekubali? Unaitika ndiyo nimekubali. Umekubali? Ndiyo nimekubali. Sasa hii lazima ipatikane, na kwenye ile majlis lazima ule binti atajwe, na hiyo ni sharti ya tano. Wanakuuliza na wanamtaja jina, wanasema fulani bin fulani, umekubali kumuoa fulana binti fulani, na lazima atatajwe, kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza ukaitika alafu kwa kuletea mwanamke mwingine. Kwa hiyo kutokana na masharti ya sigha lazima ule mtu atambulikane, na lazima izungumzwe, na lazima ukubali mbele ya majlis ambao kwamba pako mashahidi ambao kwamba watashuhudia. Wanachuoni wengine wameweka nguzo ya sita ni kuwa kwamba ni mahari. Mahari lazima iwepo. Ikiwa kama mahari itakuwa mmesikilizana itakuwa ni Qur'an, lazima hiyo mahari iwepo. Sasa ndugu zangu Waislamu, mlango ni mrefu na una vipengele vingi sana. Nataka tu nigusie Wanawake gani ambao kwamba haturuhusiwi kuwaoa? Kuna ule tumeharamishiwa kwa sababu ya nasab, unazaliwa naye amekuzaa. Kuna ule ambaye kwamba umeharamishiwa kwa sababu ya musahara, yani ukwe. Kuna ule ambaye kwamba tumeharamishiwa kwa sababu ya ridhaa, yani umenyonya ziwa moja. Mwenyezi Mungu baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, anasema hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukht wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhwatukum min ar-ridaa wa ummahatu nisaikum wa rabaibukum allati fi juhurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf. Sadaqallahu al-azim. Sasa al-muharramatu bin nasabi, wale ambao kwamba tumeharamishiwa kwa sababu ya ukoo, manake ile ukoo, al-ummahat wa mama, albanat wa binti wako ambao kwamba umezaa, al-akhawat wa dada, al-ammat wa shangazi, al-khalat pia vile vile ukisema yani wandugu wa upande wa baba wale wanawake, na wa upande wa mama wale wanawake ambao kwamba sisi tunaita wa mama mdogo. Banatul akh, mabinti wa kaka, yani mkubwa wako mdogo wako, hauwezi ukaoa mabinti zao, ni haramu kwetu kuwaoa. Sasa pako almuharramatu bisababi almusahara, wale ambao kwamba tumeharamishiwa kwa sababu tumeenda kuoa katika familia fulani. Umeharamishiwa ummu zaujata, yani umeharamishiwa mama wa mke, wa ummu ummuha, yani na mama wa mama yake, wa ummu abiha, na mama wa baba yake, wa inalat, yani na kwenda juu. Maana wakisema katika fiqh wanakusudia mfano na kupanda na bibi na bibi buruza mpaka kwenda huko juu, umeharamishiwa, hauwezi ukaoa. Wa ummahati nisaikum katika surati Nisa aya ya 23, na pia vile vile wa mama wa wake zenu, hao tumeharamishiwa, hauwezi ukawaoa. Wala yushtaratu fi tahrimiha ad-dukhuli biha, wanasema haisharitishi kwamba kuharamishiwa kwamba lazima kwamba wakati umemuoa, kwa sababu kuna watu ndoa zingine zinatokea, unamuoa mtu anafika nyumbani, kabla hamjafanya hata tendo la ndoa unashtuka mmeachana. Hailazimiki hata kwa hivyo, ikiwa kama hata haukufanya naye tendo la ndoa, basi pia vile vile unakuwa umeharamishiwa. Na pia vile vile unaharamishiwa ibnatu zaujata, yani binti wa mke wako, allati dakhala biha, ambayo kwamba utakuwa umemuoa na umefanya naye tendo la ndoa. Wa yadkhul fi dhalika banati banatiha, na hapo hapo pia vile vile wanafika wanaingia wajukuu zake, maanake watoto wa binti yake, wa in nazalat, maanake wakienda mpaka chini. Naam. Naam. Tunatizama almuharramati bisababi radhaa, wapi tunaharamishiwa kwa sababu umenyonya kwa mtu fulani, alafu unakuwa unaharamishiwa wewe kuoa, utaharamishiwa. Inakuwa ni vile vile sawa sawa kama vile ule mzazi aliyokuzaa. Manake na kunyonya, wanachuoni wamezungumza, lazima uwe umenyonya khamsa ridhaati mutafarrika, manake umenyonya tena iwe ndani ya ile haulaini kamilaini, yani ile miaka miwili ya kunyonyesha mtoto. Hautakuja tu mnyonyeshe mtu wa miaka 15 ete amenyonya katika maziwa yako, ete atafuta na kuwa mtoto wako. Lazima wanachuoni wamezungumza iwe ndani ya haulaini kamilaini, ile miaka miwili ya kunyonyesha mtoto. Ikiwa kama utamnyonyesha minyonyo yani mara tano tofauti, Ananyonya leo mpaka anashiba, anakuja tena ananyonya, kesho tena au baadaye ananyonya anashiba mara tano. Basi ujue kama watoto wote watazaliwa kwa ule mama ni wadada zako. Na ikiwa kama mme wake yuko na mke, na ule mke anakuwa ni kama mama yako, na ule mzee anakuwa ni kama baba yako. Kwa hiyo unaharamishiwa kumuoa mama yake, na ukipanda juu, mfano bibi kwenda juu, na ukiteremka wa binti zao unaharamishiwa kuwaoa. Hiyo ni kuharamishiwa kwa njia ya kunyonya. Na pia vile vile ikiwa kama umeshamtwaliki mwanamke mara tatu, unakuwa unaharamishiwa, hauwezi ukamuoa mpaka aolewe na achike katika ndoa ambayo kwamba itakuwa imejiandaa yao yenyewe, sio ile ambayo kwamba sisi au wewe unapanga na mtu kwamba nenda umuoe fulani alafu umtalik, alafu mimi ili niweze kumuoa, kwa sababu ya hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, laana Allahu almuhallil wal muhallil lahu, amelaaniwa mtu ambaye kwamba anakwenda kuoa kwa sababu amhalalishie mtu fulani. Kwa hiyo ule muhallil na muhallil lahu wote wawili wamelaaniwa kutokana na hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, nikah ni kitendo ambacho kwamba ni cha kheri, na ikiwa kwamba mwanadamu unakifanya unapata thawabu. Watu wengi sana hawapendi kuchukua uangalifu katika hili jambo kwa sababu ya matamanio ya nafsi yao. Katika kuoa lazima unaoa kutokana na misingi ya kidini, na ikiwa kwamba unaenda kumuoa mtu ambaye kwamba aliachika, hakikisha kwamba yule mtu ambaye kwamba unamuoa yuko na talaka ya mume wake na talaka imekamilika, na uko na haki ya kuweza kumuoa, kwa sababu ikiwa kwamba utaoa ndoa ambayo kwamba iko shubha, ile ndoa yako itakuwa ni nikahu fasid, haitakubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu, na huenda mnaweza kuwa mko mnamuasi Mwenyezi Mungu, mko katika hali ya kuzini, ya hali ya kuwa mjijui. Kwa hiyo tujaribu kuwa tunafahamu ile misingi ambayo kwamba ni misingi ya dini yetu Mwenyezi Mungu ametuwekea hapa duniani. Hakutuwekea isipokuwa ni kwa manufaa yetu sisi na faida yetu sisi wenyewe tuweze kuyatumia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sina budi isipokuwa nitakomea hapa kwa leo insha Allahu Taala, na nitakaribisha masala kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutayajibu yale ambayo kwamba tutaweza, na yale kwamba tutakuwa hatuyawezi itakuwa hatukuyaweza. Mwenyezi Mungu ndio anajua zaidi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, shukran. Nashukuru sana, tumefaidika nafikiri. Inshallah, kwa wale ambao bado hawajaoa nafikiri wamepata waadhi na ujumbe umefika inshallah. Na wale ambao wanafikiria labda kujiongeza mke wa pili, wa tatu mpaka wa nne, bila shaka mafunzo tumeyapata inshallah. Shukran. Ndio ndugu zangu Waislamu, kama kawaida yetu ni kwamba yani Sheikh amesharuhusu wakati wa maswali.
La sidi.
Kwa hiyo tunaombeni inshallah mtumie namba zifuatazo ili tufungue laini zako na mpate kuuliza Sheikh swali ambalo unalo. Namba ni 202 262 5134, au unaweza kutumia 512 627 7009. Kwa hiyo ambayo nimenijia hapa kwenye kupitia njia ya text, muulizaji anasema kwamba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ina swali. Je, ukimtaliki mke bila hamjatenda kitendo cha ndoa, je, anaruhusiwa kukaa eda? Mwisho wa swali inshallah. Karibu Sheikh.
Naam. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Kuna tofauti kidogo hapo nafikiri, ngoja lahza. Wanachuoni wengi wamemili kwamba hahitaji kuikaa aida kwa sababu zile sababu za aida zimekosekana, ambazo kwamba ni kutaka tabri'atur rahma, maana kutizama kama ana mimba.
Kwa hiyo wamemili kwamba sio lazima yeye kuweza kuikaa eda, anaweza akawa tayari ameachika bila kuhitaji eda. Insha Allah, hiyo ndio naweza nikajibu kwa wakati, na Mwenyezi Mungu anajua zaidi.
Naam, shukran Sheikh, nashukuru.
Alafia.
Nafikiri muulizaji amefahamu, na kama hakufahamu bila shaka atatuma message inshallah. Naam, ndugu zangu Waislamu, Sheikh ameshaturuhusu kama mlivyosikia kuuliza maswali. Kwa hiyo tunawakaribisheni inshallah, tuna ujumbe ili tufungue laini yako upate kuuliza swali kwa Sheikh. Naam, muulizaji pia anauliza kwamba na inasemekana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuoa mwanamke na walipofika ndani akaona kovu kwenye tumbo lake, kisha akamwambia arudi kwao. Je, kuna funzo gani hapo?
Naam. Hiyo nimeitizama japokuwa a'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Manake mafunzo ni yako hapo ni kwamba kuna njia mbili. Njia ya kwanza inajuzu na inawezekana kwamba unaweza ukamuoa mtu kwa vile hatukuruhusiwa kwamba tunaweza tukatizama kiwiliwili kizima, na ukafikiwa kwamba wakati amefika ndani haukuridhika naye kutokana na lile jimbo na yale mambo ambayo kwamba umeona, unaruhusiwa, unaweza kumtaliki hata kama bado hamjafanya tendo la ndoa. Hayo ni mafunzo ya kwanza tunaweza tukapata katika hiyo. Na funzo la pili, hiyo sana naweza nikasema kwamba funzo kubwa katika hilo jambo ni kwamba ni kutaka kuonesha kwa Waislamu kwamba ikiwa kama umeoa alafu haukuridhika na ule mtu ambaye kwamba umemuoa ile siku ya ndoa, ukatizama kwa kuta kabisa ni tofauti na vile ambavyo kwamba ulikuwa unategemea, inajuzu kwamba unaweza ukamwacha na hapapashi kuwa uadui wowote, isipokuwa ndo kama ile wanasema fa iza sarah, yani ikiwa kama mtawaacha basi muwache kwa wema na muache vizuri, usimkritike sana vibaya kumuonesha kwamba yes lolote la chochote, kwani kile ambacho kwamba wewe unaweza kuwa haukipendi, kama vile Waswahili wanasema kwako kama kitu ni sumu, kumbe kwa wengine ni dawa. Sasa huenda mwingine anaweza katoka nje huko baada ya kumwacha akapata mwingine ambaye kwamba atamuoa na ataridhika naye na atakubali ile hali, atakuwa ametosheka insha Allah. Kwa hivi sasa hivyo ndo naweza nikajibu kutokana na hilo suala insha Allah taala, na Mwenyezi Mungu anajua ziada.
Naam Sheikh, shukran, shukran, nashukuru. Naam. Swali lenye kufuata natoka kwa ndugu yetu Msabah. Msabah, karibu. Karibu. Laini yako iko wazi. Naam, ndugu Msabah, laini yako iko wazi, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Naam Sheikh, kwanza natoa shukrani zangu nyingi kwa darasa la leo. Swali langu ni kwamba hiyo mwanamama ameuliza, aliyeuliza kwamba ukimwoa mwanamke ukamkuta ana kasoro unaruhusiwa kumwacha, na mwanamke naye akikuta mwanaume ana kasoro na yeye aombe talaka. Hilo ni swali langu la kwanza. Swali la pili ni kwamba hiyo ni hadithi ambayo iko sahihi. Alafu nilitaka Sheikh, kuna sehemu alizungumzia kwamba wanawake ambao wanahitajika kuolewa ni wale ambao wanawake ambao wanaweza wakajistiri ukitoka nyumbani na yeye anabakia, sio mwanamke ambaye ukitoka na yeye anatoka. Ningetaka shehe aweke wazi hapo ni kutoka namna gani. Kuna wengine anajua kutoka ni kutoka kwenda dukani, kwenda sokoni, ama ni kutoka vipi? Haya ndo maswali yangu ya leo.
Naam. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah.
Katika ile hadithi ambayo kwamba mwanamama swala lake aliuliza, kuna baadhi ya wanachuoni wamedhoofisha ile hadithi. Ndio nafikiri makusudi yako ulikuwa nitakuuliza kama ni sahihi au sio sahihi. Nilikuwa na nia kwamba ya kusema tu mafundisho ambayo kwamba yanaweza kupatikana ikiwa kama hilo jambo linaweza likatokea.
Ndio.
Ndiyo, ni kama vile wanakwambia kutokana na suala lako la kusema kwamba je, na ikiwa mwanamke atakuta hali kama hiyo, akikuta kama ni aibu ile ambayo kwamba inaruhusu mwanamke anaweza akafanya, yani akaomba khulo, ndiyo, na mwanamke anaweza akaomba khulo akasema haya mambo sikufahamishwa na mambo nimevyoyakuta inaonekana sio vile nilivyokuwa nategemea. Anaweza akaomba kabisa, akaita kadhi, akamuita wali wake, akamfahamisha, akasema kabisa mimi nilikuwa naona hii ndoa ife. Anaweza akaomba hivyo na ndoa inaweza ikafa. Na ndiyo maana baadhi ya wanachuoni wakasema kwamba inakuwa ni vizuri ikiwa kama mtu yuko na aibu fulani, anaijua kwamba ile aibu inaweza kuwa ni sababu ya mwanamke kuwa na mawazo mawili kukubali kuolewa naye, aibu ambayo kwamba haionekani, inakuwa ni vizuri uweze kuifahamisha. Ni kama vile inakuwa katika ile kuuzisha na kununua. Nafikiri hapo umenifahamu. Ikiwa kama ni aibu ambayo kwamba inaanguka chini ya ile misingi ambayo kwamba mwanamke anaruhusiwa kuomba khula, kama vile mfano amekuta mtu nguvu zake za chanaume ni ndogo sana kabisa, ambazo kwamba anaona itakuwa ni matatizo kwa ile ndoa kuendelea kwa muda mrefu, ana haki ya kuweza kuomba kwamba ile ndoa imalizike kabisa. Yuko na haki hiyo kwenda kwa kadhi na kushirikiana na wali wake katika kushughulikia jambo hilo. Haya, swala lako la pili umeuliza niweke uwazi mwanamke kutoka toka. Unajua mwanamke akitoka kwa sababu ya shida wakati mume wake hayupo, ni shida ambayo kwamba ni dharura inajulikana. Mwenyezi Mungu anasema wala tabarrajna tabarruja jahiliyatul ula. Wanawake wakati wa jahilia, ule wakati kabla ya Uislamu, walikuwa wanatoka toka hovyo hovyo. Na ndiyo maana baadhi ya wanachuoni wengine wametumia aya hii kuharamisha kutumika mwanamke. Baadhi ya wanachuoni, sio wanachuoni wengi, sio jumhuri la ulama, walimili kutaka kuharamisha mwanamke kwenda kutumika kwa sababu ya hii aya kwamba mwanamke hapashi kutoka toka hovyo. Mwanamke wa Kiislamu mwenye anajiheshimia, kutoka toka ile naweza nikasema anakaa kadogo tu, huyu aishatoka kwa rafiki yake, hakuna shida ya msingi wala nini, kwenda kuzungumza, anatoka anaenda supermarket kwenda kutafuta nini, anatembea tembea kumamola, anatizama, hakuna cha anaenda kununua, maanake hakutoka kwa shida muayyan, kwa sababu ile kutoka toka anaweza akasababisha fitna wakati yuko anatoka. Kuna mtu anaweza akamtizama akashtuka ameanguka kwenye fitna, na ndio maana Uislamu ukaweka kwamba mwanamke akitoka awe ametoka kwanza kwa ruhusa ya mume wake, na awe ametoka kwa misingi ile ambayo kwamba anajua anaenda kwenye shida fulani na anarudia. Sijui kama nimejibu swala lako, nimefahamisha kwa kirefu, au ulikuwa unaweza kaongeza pia vile vile, kwa tunaweza tukaongeza insha Allah taala.
Alhamdulillah, umefahamika, nimeelewa, ila nilikuwa na kitu nataka kuongeza swala lingine hapo, kama nitaruhusiwa na wasimamizi sijui.
Naam.
Naam, karibu endelea.
Mimi sina tatizo, labda
Naam Sheikh.
Karibu endelea. Naam.
Sheikh, umezungumzia kuhusu masuala ikiwa kama mzazi atamwoza mwanawe kwa mtu ambaye si mwaminifu, sijui tuseme mwaminifu ama mtu mzuri, tuseme kwa lugha ambayo kwa mtu muovu, ni kama amevunja undugu kati yake na mwanawe.
mtu muovu. Naam.
Kuna sheria gani Uislamu unaruhusu mzazi kumchagulia mtoto mwanamke mchumba, ama ni mchumba mwenyewe ndo ana choice yake ya kuchagua mwenyewe anayemtaka?
Kabisa.
La muhimu awe ni mwanadini, awe ni mtu mwenye dini.
Ndiyo, mzazi au walii wa mwanamke ana haki ya kuweza, kwa sababu kama walii wa mtoto, tuchukue mfano, binti yako anataka kuolewa, anakuletea mtu ambaye kwamba unamjua vizuri sana, huyu kijana ni muovu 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 sana, mjini anajulikana kabisa. Uko na haki ya kumwambia bwana huyu hapana, unamshauri.
Na ikiwa kama utaenda kumuoza ule mtu, ujue kama umekata udugu. Na wakikusudia kukata undugu ule ambao kwamba umeukata, ni kwamba yule atakuwa ametoka katika milki yako. Na unajua mwanamke anakuwa yuko chini ya milki ya mume wake. Tuseme mtu wa kwanza mwenye anakuwa anapaswa kumtii yeye, anakuwa ametoka katika milki ya wazazi wawili, anakuwa yeye hayuko tena chini yao. Na ikiwa kama kuna kisa kilitokea wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna mzee mmoja jamaa alioa mwanamke. Baada ya kuoa mwanamke, yule jamaa alikuwa mfanyabiashara, akataka kusafiri. Kitu aliacha anamuhusia mke wake, akamwambia, bwana, usitoki wakati wote wenye mimi nitakuwa sipo hapa. Akasafiri. Wakati aliposafiri, ikambidi baba yake huku akazidiwa. Kaka yake akaja akamwambia, bwana dada, baba amezidiwa tabani sana, njoo muone. Akamwambia, bwana, mimi siwezi kutoka, mume wangu alinikataza kutoka. Akarudi akakaa mpaka mzee akawa bwana, baba anataka kufariki. Akarudia tena kwamba baba anataka kufariki, njoo muone basi, hata labda akwambie usia, akwambie maneno ya mwisho. Akamwambia, bwana, mume wangu alinikataza kutoka, yani kama hayupo mpaka arejee ndo naweza nikatoka. Mzee akafariki. Akaja akamwambia, bwana, mzazi amefariki, njoo basi muone jicho la mwisho, njoo hivyo na mazishi. Akamwambia, bwana, siwezi kutoka, mume wangu alinikatalia kwamba wakati wote atakuwa hayuko hapa, nisitoke. Ikabidi wakenda wakazika. Kumaliza kuzika, wakati jamaa aliporudi, zile habari wakamuelezea mambo yalivyotokea, akasikia woga sana, akaona kama amefanya dhambi kubwa sana au jarima kubwa sana kumsababisha kwamba mtoto hakuweza kwenda kumwaga baba yake ambaye kwamba alikuwa anafariki. Ikabidi akakimbia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamhadithia hichi kisa. Mtume Muhammad alisema kwamba vile alivyofanya ule binti alifanya vizuri sana, na kwa sababu alitii ile amri ya mme wake, maana ilionyesha kama babake alimpa malezi mazuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtoa kumtoa katika watu wa motoni na amempeleka peponi kwa sababu ya ile tabia ambayo kwamba mwanamke alionyesha, alikataa kutoka kwa sababu ya usia wa mume wake ambao kwamba aliyomwachia. Sasa ukitizama haya mambo unakuta kama kule kwamba connection ilikatika, na alafu ujue pia vile vile wanakuambia katika watu wengine wanasema mwanamke mara nyingi anakuwa yuko flexible, dini yake inakuwa ni kutokana na mwanaume venye atakuwa na dini. Ikiwa kama wewe hauswali, anakuja leo anaswali, kesho wewe anaona hausali. Na hiyo unajua wanawake ni wavivu sana katika mambo ya dini sana, wanakuwa wanataka mtu ambaye kwamba unakuwa mara kwa mara unamkumbusha, na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema istausu bin nisa'i khaira, yani huwa unazidi kila mara na kila siku mnahusia wanawake kheri, kwa sababu mara nyingi wanamili kuwa wabovu. Na ndio hapo wamekusudia kwamba ikiwa kama utamuoza kwa mtu muovu, manake ni kama wewe umekata udugu, umempoteza kabisa, anakuwa sio mwanao. Sijui nimejibu swala lako au ulikuwa unataka kuongeza tena Sheikh Musabah?
Naam Sheikh, swala ni kwamba katika jamii yetu kuna matatizo ya wazee kuwalazimu wanao mabinti zao kuolewa na watu ambao hawawataki. Anaweza kuwa ni mcha Mungu lakini binti hamtaki, hana feelings naye. Uislamu una hukumu gani katika swala hili la mzazi wa kiume kumlazimu mtoto wake aolewe na mwanamume ambaye hamtaki?
Hiyo nimesoma hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisa kilitokea wakati wa Mtume, mtoto aliozwa kwa mtoto wa babake mdogo kama babake mkubwa, alafu ndugu wa baba yake akakuta kwamba ule kijana yeye alikuwa hampendi, walimlazimisha tu kwenda kuolewa. Mtume alilazimisha kuvunja ile ndoa. Ndiyo mtoto mwanamke kama vile bikra, hata sayyib, wanakuambia kwamba bikra lazima aombwe idhini kwa kutaka kuozwa, na wakati mwingine kuonesha kama amekubali ni kukaa kimya. Na mwanamke ambaye kwamba alishaolewa ambaye kwamba ni sayyib, yeye mpaka ye mwenyewe aseme bana, mimi bana huyo jamaa namkubali, mnioze kwake. Kuna jamaa mmoja hapa Marekani Ananifurahisha sana kabisa tabia zake. Yule jamaa, kuna jamaa yangu fulani, huyo jamaa ni Marekani mweusi. Kuna jamaa alitaka kwenda kuoa katika hiyo familia. Yule mzee alipofanya, alikuwa hamfahamu kijana kwa sababu asili yake mtu anatoka Afrika, alafu ndo amehamia hii sehemu hapa karibu karibu. Ndio anaweza kuwa anamfahamu kumuona msikitini kwa muda wa miaka fulani, lakini sio swala zote. Wakati alipoenda akasikia kwamba anataka kumuoa binti yake, alimwambia okay, lakini nipe fursa, nipe muda. Jamaa amekaa siku moja hivi kama ma weekend hivi, samedi nani Saturday au Sunday, ampigia simu, ewa vipi leo uko na program gani? Mimi bana leo sina program. Ambaye basi nilikuwa nataka tuwe pamoja. Yule mzee anakuja, anakwenda kwa jamaa, anamwambia bana, mimi fanya mambo yako yote kabisa, usinijali, lakini mimi nitakuwa na wetu, tuko pamoja tunatembea. Maana alitaka aone jamaa warafiki ambao kwamba atasalimiana nao, aone misikiti ambayo kwamba anasali, aone anakasirikaga vipi, kwa sababu unataka kumtoa binti yako kwa mtu. Ndiyo binti yuko na ile uhuru wa kutaka kuolewa, lakini na wewe kama mzazi hauwezi ukamkubalia kwenda kuolewa na mtu ambaye kwamba ni mtu muovu. Haiwezekani. Uko wali wa ule binti, na wali kama haukutoa idhni hawezi akaolewa. Umeshanisikiliza? Uko na haki kabisa kama binti yako kuweka kabisa, kama ni mtu fasik anajulikana muovu kabisa, tena uovu mbaya, ule mtu kabisa hapashwi kabisa. Una haki kama mzazi, una haki ya kukataa ile ndoa.
Na shukrani sana, nimekuelewa.
Naam, alafu ya sita.
Naam, shukran. Swali ni kufuata natoka kwa ndugu yetu, anasema kwamba inasemekana kuwa baba yako akitaka umuoe mwanamke na usimuoe kutokana na hadithi iliyotoka kwa mtoto wa Nabii Ibrahim alayhi salam alipomwambia kijana wake kwamba mke aliyooa, mke aliyekuwa naye. Nafikiri nakusudia kwamba kile kisa cha Nabii Ibrahim alayhi salam na Ismail alayhi salam, mwanaye Ismail alayhi salam, kwamba mke wake alikuwa sio mke mzuri. Nafikiri ndiyo hivyo. Kwa hiyo inasemekana kuwa baba yako akikataa umuoe mwanamke na usimuoe kutokana na hadithi hii ya Nabii Ibrahim alayhi salam kwamba alikuwa amesafiri kwenda kumuona mwanaye Ismail alayhi salam, mke wake alivyompokea akufurahia, akamwambia abadili kizingiti cha mlango. Mimi natarjumu tu ni swali, lakini nafikiri ndivyo nilivyofahamu swali hilo inshallah. Naam.
Naam. Naam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndiyo, kutokana na kisa hichi ni kisa maarufu na kinajulikana na watu wengi sana. Baba yako anaweza akaja, haupo, vile atavomwona mke wako anaweza akakushauri umwache mke wako, na utakuwa hauna budi kumwacha, kwa sababu kutokana ile wanachuoni wengi wanakwambia, unaona venyewe mambo yalivyogeuka ni kwamba mwanamke anamtii mume wake, mwanaume anarudi huko anatii wazazi wake, na sana kwamba mama anakuwa yuko mbele na kipaumbele, maanake ndio hivyo inavyokwenda. Sasa ikiwa kama atakuja na mambo ambayo kwamba anayazungumza, sio aje tu akwambie tu bana mimi nimesema. Unakumbuka pia vile vile kuna kisa kilitokea hata wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna sahaba mmoja alikuwa anampenda mke wake sana, lakini mke wake alikuwa ni mcha Mungu na yeye mwenyewe ni mcha Mungu. Lakini yule mzee alipomuona mtoto wake, yale mapenzi ambayo kwamba anampenda yule mwanamke, anakwenda kila msikitini kusali, tap, akimaliza anarudia nyumbani. Yani anakaa tu pale. Sasa mzazi kamtia wasiwasi yale mapenzi, akaona kwamba yanaweza yakamharibu. Ikabidi mzazi wake akamwamrisha kwamba amwache yule mtoto, amwache yule mwanamke. Kijana mwanzo wa kwanza akaa kwamba mzito mzito bana, akamuonesha kama yuko serious anapaswa amwache.
Ikabidi akamwacha. Lakini yule kijana kuna mashairi alitunga baadaye ya kuonekana kwamba bana, nafikiri hapa ni lahza, ndugu zangu Waislamu, nasikia dhana inakuja hapa kwenye simu, ngoja nisimamishe kwa sababu inanikoroga namna kuzungumza. Samahanini.
Hamna shida Sheikh.
Naam. Basi ikabidi yule kijana akatunga mashairi ya kuonesha kwamba watu wawili wenye kupendana wamekaa zao vizuri, wameachana na nini, sijui hivi, yani kama vile mashairi ya kutia huruma. Basi mzazi wake akasikia huruma, akamwambia basi bwana, unaweza kumrejea mke wako bwana, mizali mnapendana hivyo nini, lakini akamueleza madhumuni yake kwa nini alikuwa anamlazimisha ule mwanamke. Kwa hiyo ndiyo baba yako anaweza wewe mwanaume anaweza akakwambia, sio upande wa mwanamke, kwa sababu kama vile binti ameshaolewa yuko kwa mume wake, baba yake hawezi kuja akamwambia toka kwa huyo mwanaume, kwa sababu ameshakuwa nje ya milki yake, yuko chini ya milki ya mwanaume. Lakini wewe mwanaume ungaliki wewe na vile vyote unavyomiliki ni milki ya wazazi wako. Sasa mzazi wako anaweza akaja akakuamrisha umwache mke wako pako sababu na pasina sababu, anaweza akakuamrisha ikiwa kama yeye anaweza akazitumia sababu ya kusema kwamba ni maslahi yako wewe mwenyewe kutokana na hicho kisa ambacho kwamba kilitokea hapo, ndiyo inajuzu. Lakini kwa upande wa mwanamke sasa ni tofauti. Hawezi akaja mwanamke ameolewa akamchukua akampeleka akamwambia bwana, au akamwambia bwana wewe achika kwa huyu mwanaume. Wakati tu pekee anaweza akamshauri. Mfano amemwona yule mwanamke mume wake ni muovu, alikuwa labda mtu mwema wakati anamuoza, alafu baadaye akaja akageuka akawa mlevi, mnywa pombe kwenye mabando fasi zake, wakamuhusia, wakazidi kumuhusia, wakamtolea mawaidha, akashindana. Mwanamke atakuwa haina, babake anaweza akamshauri kumwambia toka kwa huyo mwanaume, na mwanamke atakuwa hana budi isipokuwa ni kuomba khula na kutoka katika ndoa hiyo ambayo kwamba itakuwa sio ndoa ambayo kwamba iko chini ya misingi ambayo kwamba anaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kiasi hicho naweza nikajibu, na Mwenyezi Mungu anajua ziada.
Naam Sheikh, shukran. Shukran. Swali ni kufuata natoka kwa Sheikh wetu Sheikh Hussein Malande. Ana swali. Karibu Sheikh, line yako iko wazi, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mimi niko na maswali mawili katika mada ambayo iliyozungumzwa ambayo yenye faida muhimu sana. Mwenyezi Mungu atunufaishe nasi na wale ambao wenye kusikiliza na shekhe wetu pia kwa umoja, amin.
Amin ya Rabbi.
Swali langu linasema kwamba shekhe katika darsa yake amesema, yani walii kwanza ni kitu muhimu sana katika masala ya ndoa.
Amin ya Rabbi.
Kisha akateremka katika daraja za kufafanua walii, akasema ya kwamba akikosekana kabisa mwanamke walii wake sultani atachukua nafasi ambao ya walii.
Naam.
Kisha kufafanuzi akaja akasema kwamba katika shekhe. Sasa nilitaka kujua shekhe ni shekhe wa aina gani pindi, kwa sababu katika zama hizi hatutosema labda tuko na mawalii, mfano labda katika hii sehemu ambazo tuliko nazo hakuna masultani ambao wa Kiislamu ambao tukasema, akatupatia chance ya kwamba tunaweza tukatumia nafasi ya mashehe. Sasa ni shekhe wa aina gani? Ni kwa kila shekhe ambao tunamuona ama kuna shekhe aina fulani? Hiyo ni swali la kwanza. Na swali la pili linasema ya kwamba kati ya mwanamke bikra na mwanamke ambaye sio bikra katika kumposa, yani katika masala ya walii kuna utofauti gani?
Naam. Naam. Naam.
Hiyo ndio swali langu inshallah. Shukran.
Afwan.
Sijui kama nimefahamika.
Naam, umefahamika. Sijui unakusudia tuseme kuposa bikra na kuposa walii na kuposa mwenye alishaolewa, yani walii kuna tofauti gani?
Kuna utofauti gani katika hukumu ya nikah? Yani huyu ana wajibu kuwa awe na walii na kuna huyu ambaye hawajibu kuwa na walii, ama hukumu zao ni moja?
Hiyo ndio nilikuwa nataka kujua.
Okay. Nashukuru sana Sheikh. Kwanza tuanze na suala la kwanza. Bismillah, alhamdulillah. Suala la kwanza umesema ni shekhe wa aina gani? Unajua mara nyingi tunatumia kwamba mimi naweza nikasema ni kwenda msikitini. Mara nyingi msikiti unakuwa kuna imamu, kiongozi wa ile sehemu. Na ikiwa kama mtu atakuwa sehemu ile ambayo kwamba hakuna msikiti kabisa, lakini kuna mtu ambaye kwamba yuko na elimu ya dini kidogo zaidi yake yeye na wale wengine wote wenye wako pale karibu, basi yule anaweza kuchukua hiyo fasi ya sultani, anaweza kuchukua hiyo fasi ya kumchukua kama wali. Lakini ikiwa kama ni sehemu ambayo kwamba inajulikana, ni msikiti wa sunna ambao kwamba unakwenda kutokana na misingi ambayo kwamba ya dini yetu ambayo kwamba tuachia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo ndio shekhe ambayo kwamba anaweza kwenda kuomba. Kwa sababu kuna misikiti kama vile unaweza kuchukua mfano, kuna misikiti ya Kishia, kuna misikiti ya watu wa bid'a. Fasi kama hii siwezi kumruhusu mtu kwenda, kwa sababu huenda hata ndoa yake yenyewe inaweza kuwa nje ya misingi ile ambayo kwamba ni misingi ya dini yetu. Na swala lako la pili la kusikana kwamba tofauti ya walii ambayo kwamba ni bikra na mwanamke ambayo kwamba ni sayyib, mi sioni tofauti. Pia vile vile na sayyib anahitaji walii, kwa sababu hiyo ni nguzo katika nguzo za ndoa.
Na
Kama walii hayupo, basi hiyo ndoa haiwezi ikasimama.
afwan kidogo Sheikh, kwa sababu kuna wengine hatufahamu lugha ya Kiarabu vizuri. Swali langu lilikuwa linalenga ya kwamba kuna wanaambiwa kwamba mwanamke msichana bikra ndio anahitaji wakati anapoolewa ni lazima awe mzazi wake ama katika miongoni mwa wazazi wake.
Naam. Naam.
Kuna wengine wanasema kama ya kwamba atakuwa ni mwanamke tayari ameshawahi kuolewa, basi hana hitaji hana haja ya kutaka idhini kwa walii wake, kwa sababu idhini yake ako nayo yeye mwenyewe.
Naam.
Sasa haya maneno tumeyasikia mitaa, sasa je, ni ukweli ama ni urongo?
Okay. Naam, ndiyo hivyo. Manake yeye yule mwanamke sio kwamba yeye ndo analazimisha kwamba anataka kuolewa, yeye ndo anazungumza kwamba anataka kuolewa. Sio kwamba eti mfano ni kama vile tuseme sio kwamba wazazi wake lazima achukue idhini kutoka kwa wazazi wake, kwa sababu yeye sayyib anajioza mwenyewe, isipokuwa anapata tu mtu wa kuja kumsimamia mambo yake, kama vile kumwakilisha, kama vile wali, lakini sio kwa ile tofauti ya yeye ya nani ya bikra. Ni mfano kama vile hivi mtu ambaye kwamba alishaolewa anaweza asichukue wazazi wake kama mawalii wake, akachukua wali ambaye kwamba yeye anamchagua akaenda akamsimamia mambo yake ya ndoa. Lakini bikra hawezi akaolewa isipokuwa kwa idhni ya walii wake. Sijui umenifahamu hapo.
Naam. Sasa je, ikiwa
Na kama vile tukizungumza walii, naam,
mwanamke kama huyu akiwa amechukua mzee yoyote labda akasema kwamba huyu atakuwa ni walii wangu, itafaa namna kama hivyo?
baadhi ya wanachuoni ambao kwamba mimili wengi ndio inaweza ikafaa kama yuko tayib, anaweza akachukua mtu kama walii wake, ndio.
Shukran Sheikh wangu.
Ila ya sidi.
Naam, shukran. Swali ni kufuata natoka kwa ndugu yetu Sheikh Yunus kutoka Quebec, Canada. Naam, karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ya Yunus.
Mi swali langu naulizia kuhusu hizo au wa muharramatu, yani au wanawake ambao kwamba hatupashi kuoa. Nauliza kwamba katika kidini inajulikana kwamba mtoto ambaye kwamba amezaliwa nje ya ndoa, manake huo mtoto anakuwa ni kama vile hana baba, manake mama yake anakuwa njo mama yake na anakuwa njo baba yake hivyo hivyo. Manake mtoto huyo akizaliwa hawezi akachukua hata family name ya mwanaume kwa sababu amezaliwa nje ya ndoa, ama hawezi hata karisi huyo mwanaume kwa sababu anakuwa amezaliwa nje ya ndoa. Sasa swali langu sasa linakuja, mimi niko na mtoto ambaye kwamba nimezaa nje na niko na mtoto mwingine ambaye kwamba nimezaa kwenye ndoa. Watoto hao ni wakubwa. Je, naweza nikamuoza mwingine? Manake naweza nikaoza huyu ambaye kwamba amezaliwa nje ya ndoa, naweza nikamuozesha huyu ambaye kwamba amezaliwa katika ndoa? Mbona dini inatuambia kwamba mtoto akizaliwa nje ya ndoa anakuwa hana baba, manake mama yake anakuwa ndio baba yake huyu huyu.
Naam.
Nafikiri hapo umefahamu.
Nimekufahamu, ndio.
Swali langu ni hilo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wale muharramati ambao kwamba tumewazungumzia ni hao ambao kwamba nasu na aya na wanachuoni wengi wamemili kuharamishia. Unajua katika fikhi kuna kitu wanazungumza mfano, na hii fikhi japokuwa kuna baadhi ya watu wengine wakwambia kuna takafu, yani lazima pawe takafu katika ndoa. Sasa mimi naweza nikasema kutokana na nasu na dalili wanaweza wakaoana, lakini sasa kwa kuepusha mfano kizazi kile ambacho kwamba kitakuja baadaye, kwa sababu kuna baadhi hata wanachuoni wamemili kwamba familia kuoana karibu kwa karibu inakuwa sio vizuri sana, inasababisha mfano kama pakiwa ugonjwa fulani katika familia, ule ugonjwa wanaenda wanapasiana kizazi kwa kizazi. Kwa hiyo baadhi ya wanachuoni wakamili kwamba wakati mwingine inakuwa ni bora na ni vizuri zaidi kujongea nje ya familia kidogo,
Naam.
kwa sababu ya kuepusha ile mfano ikiwa kama kuna maradhi ile ambayo kwamba ni ya kurithi. Mfano kuna familia fulani wanakuwa kuna maradhi fulani, na yale maradhi mnaweza kuwa mnaenda mnapasiana kwa vile vinye mnaenda mnaoana karibu. Lakini nasu haikuharamisha, haiwezi kuharamisha ikiwa kama unataka nani nasu sawa sawa haikuharamisha, unaweza ukaoana,
Sawa. Nimefahamu.
na Mwenyezi Mungu ndo anajua ziada.
Asante sana. Asante sana, nimefahamu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullahi. Naam Sheikh, shukran. Naam. Naona Sheikh Salum Daud ana mtu ambaye anataka kumuulizia swali, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran Sheikh japo kwa kuzidi kutuelimisha na suala ambalo kwamba limeagizwa, swala lenyewe naona lina vifungu viwili.
Naam.
Kifungu cha kwanza na ndugu msikilizaji anauliza, anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, shukran Sheikh kwa darsa, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Swala linakuja namba moja ni kwamba ni jambo lipi ambalo mvulana na msichana inawalazimu kufanya ajili ya kufunga ndoa, ikiwa watu wawili hawa kwamba walijamiana kabla ya ndoa, na ikiwa kama jambo hilo halikutendeka, je, ndoa hii inachukuliwaje?
Tayeb.
Ndio swala.
Naam, tusikie kwanza hapo ile swala linauliza kwamba ikiwa kama mvulana na msichana walitenda tendo la ndoa kabla ya kuoana,
Ndio
ndoa yao nini wanahitaji wafanye kabla hawajaoana? Nafikiri ndio swala liko hivyo, au sio?
kweli, ndio na mimi elewa hivyo.
Naam. Ni swala moja tu.
Ndio, ikiwa kama kuna kitu ambacho kwamba wanahitaji kufanya kabla ya hiyo ndoa wamejamiana, kuna nafikiria muulizaji anauliza kama ikiwa kuna toba ama kuna njia gani wanaweza,
Naam. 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 Naam.
ikiwa kama haikufanyika hilo jambo halikufanyika, hii ndoa inakuwa imesimamaje?
Ndoa wanachuoni wamechukua aya alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwanza Ikiwa kama watu walikuwa wanazini kabla hawajaoana, lazima wafanye tauba kabla hawajaoana. Na hii ni kutokana na nasu ya aya Mwenyezi Mungu anaposema azaniyatu la yankihuha illa zanin au mushrika wa hurrima au mushrik wa hurrima dhalika ala almu'minin. Yani waaminifu wameharamishiwa kuoa ambao kwamba ni wazinifu. Ikiwa kama mfano unamjua mtu mwanamke, yani kama vile ndivyo ameuliza yeye, yani watu unajua kabisa mimi na jamaa tulikuwa tunafanya mapenzi kabla hatujaoana, yani ni haramu kwake yeye kumuoa kabla ya tauba. Lazima tauba ipatikane pande zote mbili, watubu, wakishatubu ndio sasa waende waoane, kwa sababu ikiwa kama wataoana tu vile vile itakuwa hawajafanya tauba. Na kutokana na nasu ya aya hii ni kwamba Mwenyezi Mungu ametuharamishia kuoa mtu ambaye kwamba ni mzinifu au kuolewa na mtu ambaye kwamba ana sifa na anajulikana kwamba ni mzinifu. Hivyo ndio naweza nikajibu, na Mwenyezi Mungu anajua ziada. Ikiwa kama anataka kuongeza tufahamu zaidi, anaweza kaongeza, lakini naweza nikasema kama walitembea nje ya ndoa lazima wafanye tauba kwanza, kwa sababu wakioana ni haramu kwao kuoana kabla hawajafanya tauba, kutokana na nasu ya aya. Na wanachuoni wengi sana wamemili sana kuzungumzia, wote jumhuri ulama wamemili kuzungumzia kwamba lazima wafanye tauba kabla hawajaoana,
Naam.
na Mwenyezi Mungu anajua ziada.
Nategemea msikilizaji ameelewa.
Naam, naam. Naam, naam. Pengine labda muulizaji angependa kujua tauba yenyewe kama ya kitendo kama hicho kufanyika vipi?
Tauba kawaida, kwanza unasikitika kwa yale ambayo kwamba uliyafanya, unaelekea kwake Mwenyezi Mungu. Kwa wale ambao kwamba ilikuwa hajaoa, naweza nikasema pia vile vile ni vizuri unamtafuta mtu ambaye kwamba ni Sheikh Imam mwaminifu, anakupiga viboko 100, unakuwa tauba yako hiyo. Na ikiwa kama itakuwa ni vigumu kweli, kwa sababu kwa wakati huyu kuna wakati mwingine unaweza ukakosa mtu wa kufanya jambo hilo, kwa sababu ukaenda kumshtaki mtu mahakamani inaweza kukuletea taabu kwamba umemwabuse na nini. Unaweza ukakaa ukatubia kwa Mwenyezi Mungu, ukaendelea kusikitika, ukasikitika, ukafanya istighfar nyingi sana, alafu ukamwachia Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndio mwenye anasamehe na yeye ndio mwenye anakubali tauba ya waja wake. Lakini tauba lazima kitu kwanza cha kwanza usikitike kwa ile jambo. Tena unasikitika, sio kusikitika kwa utani, unaonekana kwamba unajuta kwa yale ambayo kwamba uliyafanya, na unakuwa uko kabisa sincere, maana yake ile kabisa moyo wako kabisa unajuta, unaona bwana, ile ucha Mungu umekuingia, unasikitika, unaona kwamba ulikuwa katika njia mbaya, na unamwomba Mwenyezi Mungu akuongoze na akukinge na zina baadaye, na unajiziwia. So unafanya tauba ya muda. Unajua tauba ina masharti. Kuna mtu anatubu leo, unamkuta kesho tena anarudia katika kile kile kitendo. Lazima unatubu kabisa, tauba nasuha ile moja kwa moja, hamna kurudia. So unacheza na Mwenyezi Mungu, unatubu leo, kesho unarudia, unatubu leo, kesho unarudia. Yaani unatubu na ndio inakuwa moja kwa moja, sio baada ya kumuoa yule mwanamke unaenda tena unazini tena na mwanamke mwingine, unasema ule nilishamuoa na nilishatubu. Hapana, ikiwa kama utarejea huko unacheza na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu sio mtu wa kuchezea. Tauba ni tauba ile ya moja kwa moja kabisa, na Mwenyezi Mungu anajua ziada inshallah. Sheikh Omar,
Naam, naam, shukran. Naam, nafikiri ndio muda umesharepa na imefikia karibuni saa 4 kwa majira ya upande wa East Coast. Kwa hiyo nafikiri tungeishia tu hapa, na inshallah nafikiri wale ambao wana maswali pengine wanaweza kupata fursa ya kuuliza maswali kesho kwenye halaqah ya asubuhi, kesho Jumapili. Naam Sheikh, kwa hiyo tunikuomba Sheikh tusomee dua ya kuhitimisha kikao ili malize inshallah. Karibu.
inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afafa wal-ghina.
Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina.
Amin.
Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina.
Amin.
Allahumma inna nas'aluka imanan daiman wa qalban khashian wa ilman nafian wa yaqinan sadiqan wa dinan qayyima. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, shukran Sheikh, tunashukuru kwa waadhi ambao umetolea kwa jioni hii inshallah. Kwa hiyo ningependa kutangaza kwamba kesho tutakuwa na Sheikh wetu Sheikh Aidi Muhammad kutoka Tanzania. Tutakuwa naye kesho inshallah Jumapili asubuhi kwa saa 4 asubuhi kwa majira ya huku East Coast. Naam. Kwa hiyo usiku mwema au jioni njema kwa wale ambao wanaishi maeneo ya West. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.